Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Bana, Diamond Platnumz ameendelea kuonesha ukubwa wake katika tasnia yake ya muziki baada tu ya kulamba dili nono kutokea katika shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambapo katika tuzo ambazo zitagawiwa siku ya Jumatatu ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 12, basi msanii Diamond Platnumz amechaguliwa na yeye kutumbuiza katika tuzo hizo za shirikisho la soka barani Afrika CAF. Sasa msanii Diamond Platnumz ameendelea kuwa bora zaidi hapa Tanzania, lakini pia nje ya nchi ya Tanzania, lakini ataungana na msanii mwingine kutokea pale nchini Morocco ambaye anajulikana kwa jina la Dynastic, ambapo na yeye atatumbuiza katika tuzo hizo. Lakini pia huyo msanii Diamond Platnumz ameendelea kuwa bora zaidi, lakini pia ameendelea kuwa msanii pekee wa Kitanzania ambaye amelamba madili mengi sana makubwa makubwa ndani ya mwaka huu 2024. Ukiangalia Diamond kwanzia ameanza mziki wake amekwisha toa albamu 4 tu, lakini zinafanya vizuri sana. Albamu ya kwanza ya mwaka 2010 Kamwambie ni albamu ambayo iliendelea kufanya vizuri na mpaka sasa hivi inaendelea kupendwa sana na wadau wa mziki mbalimbali. Lakini albamu nyingine ya Lala Salama ya 2012 ni albamu ambayo ilimtambulisha msanii Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa sana ndani ya miaka hiyo. Albamu nyingine ni A Boy From Tandale ya 2018. Hiyo albamu ilifanya vizuri sana na msanii Diamond alitambulika zaidi. Na albamu nyingine ni First of All ya 2022, ambapo First of All iliweza kumtambulisha kimataifa zaidi, kwani nyimbo ambazo alikuwa akiziimba katika hiyo album basi alitumia lugha ya Kiingereza kwa kiasi kikubwa, hivyo basi ikasababisha hiyo albamu ikampeleka mbali zaidi na kufahamika kimataifa zaidi. Lakini ukimlinganisha na huyu msanii mwingine ambaye watakwenda kuperform naye katika huo usiku wa tuzo za soka barani Afrika, huyu Dynastic ambaye ni mwimbaji wa Morocco, yeye amewahi kuwa na albamu mbili, ambayo albamu yake ya kwanza ni Mon Voyage ambayo ya mwaka 2021, lakini albamu yake ya pili ni ya Layali ya 2023. Na mwimbaji huyu naye ni mkubwa sana huko nchini Morocco, lakini pia anafanya vizuri sana. Sasa ukiangalia msanii Diamond Platnumz ndiye msanii pekee wa Kitanzania ambaye amepata nafasi na ni msanii wa kwanza kupata nafasi hiyo ya kutumbuiza katika tuzo za shirikisho barani Afrika CAF. Sasa msanii Diamond Platnumz baada ya kulamba dili lote hilo nono, watu wengi sana wamejitokeza kumpongeza, ikiwemo wanafamilia wake, yani mama yake Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz ambaye ni dada yake. Wamempongeza kwa kiasi kikubwa, kwani ni hatua kubwa ambayo Diamond ameonekana kuipiga, kwa sababu sio rahisi kwa msanii wa Kitanzania kupata hilo dili ambalo Diamond amelipata, na mpaka sasa hivi hatujafahamu ni kiasi gani cha pesa ambacho msanii Diamond Platnumz atakwenda kulipwa baada tu ya kutumbuiza katika stage au namna gani ambavyo watamtreat, kwa sababu baada tu ya Diamond kutumbuiza katika hizo tuzo za shirikisho la soka barani Afrika, basi atafahamika pia kwa kiasi kikubwa. Ni kama vile wanaendelea kutanua au kumsababisha Diamond afahamike kwa kiasi kikubwa baada tu ya kuonekana, kwa sababu shirikisho la soka la CAF la barani Afrika CAF linafuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana na mataifa mengi mbalimbali hapa Afrika, ambapo Diamond atajulikana kwa kiasi kikubwa sana na watakuwa wamempaisha na kumpa jina kubwa sana baada tu ya Diamond kuwasili au kuperform katika hizo tuzo. Wewe kama shabiki wa Diamond una lipi la kuzungumza au una lipi la kumwambia msanii Diamond Platnumz kwa hii hatua kubwa ambayo ameonekana ameipiga kwa hiki kipindi cha kufunga mwaka 2024. Tuachie maoni yako, lakini nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama chao.